Wako watatu. Lazima wachukue wachezaji kwetu kaka. Wewe amini nakwambia, lazima atarudi kuja kuchukua wachezaji kwetu kwa sababu sisi ndio tunaandaa wachezaji walio bora. Jomba, mechi ya tano nilichelewa kutoka uwanjani kwa sababu niliumia sana.
Ulilia.
Sikulia, lakini nilichelewa kutoka uwanjani hakika mpaka nakuja kutolewa na askari, bwana muda umeshaisha, ondoka. Hasa kwenye eneo la striker nadhani bado sijamuona bwana Leon Ateba.
Leonel Ateba.
Jomba yule ana majina matatu. Hapo
Leonel Christian Ateba.
Leon mwenyewe unamfahamu ni nani?
Mimi simjui, tuambie.
Anaitwa Leon Messi. Alafu pale katikati kuna Cristiano Ronaldo, alafu yeye ndo anakuja Ateba. Ina maana ana wamba wawili ambao ni wakubwa mno duniani, yeye kawavaa. Sio, unanielewa mjomba wangu? Tuendelee kufurahi. Mjomba, mimi nilikuwa mwembamba mno. Nilikuwa mwembamba mno.
Kwa
Sasa hivi naona alhamdulillah nimenenepa kwa sababu ya Simba.
ndani ya hizi wiki 5 hizi ambazo Simba imeanza kucheza michezo ya kirafiki na mechi za kimashindano ndo kidogo imekuwa kubwa.
Kitambi si unakiona kinakuja ndugu yangu. Kitambi kinakuja. Yaani Simba inanifurahisha sasa hivi. Hakika nakwambia sijutii kwenda uwanjani.
Unadhani ni maboresho gani mwalimu Fadlu anatakiwa ayafanye kwa sasa hivi ili kuhakikisha kwamba anafika pale ambapo anahitaji kufika?
Zaidi naona labda ni eneo la forward line, kwa sababu kuanzia chini, nikizungumzia kuanzia kwenye back line, naona inacheza vizuri, wameanza kuelewana. Nimeona mdogo wangu Hamza kacheza vizuri mechi ya juzi, ameonyesha kitu. Nadhani pale amempa wakati mgumu sana Karabu kwamba inabidi aonyeshe kitu ili amnyang'anye.
Yes, Waswahili wanasema kwamba safari ni hatua, na sisi Simba Fans TV tumepiga hatua mpaka maeneo haya ya Ilala jijini Dar es Salaam kuzungumza mawili matatu na wana Simba kuhusiana na klabu yao. Wanalunyasi hawa wanatamba kweli sasa hivi, wanasema wana kikosi cha bilioni 7 zinazofanya waanze kunenepa mdogo mdogo. Niko na mwamba hapa kutokea maeneo haya na kwenda kuzungumza naye mawili matatu. Usiondoke, baki nami hadi nitakapokuambia kwa heri. Bwana mzee, mambo vipi?
Bwana poa mkuu, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kama unavyoona tunapendeza na Simba na tunanepesha haswa, tuko sawa.
Ndio. Bana Abdallah kutokea ndani ya Simba Fans TV. Mwana Simba ambaye anakutazama nataka kufahamu nazungumza na nani sasa hivi?
Mimi naitwa Sam Morgan.
Sam Moga. Mwana Simba kindakindaki.
Hatari na nusu mzee wangu.
Ubaya ubwela.
Abaya baya yani.
Ubaya ubwela umerejea.
Ubaya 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 ubaya. Ubaya ubwela ubaya ubaya.
Kwanza wewe umsimu kwanza mara baada ya kuitazama Simba ikicheza dhidi ya Tabora United ulikuwa unajisikiaje mwana Simba?
Kiufupi nilikuwa najisikia burudani kwa sababu ile timu inanifurahisha. Naweza nikakwambia kwa misimu miwili mitatu iliyopita tulikuwa hatujawahi kupata furaha ambayo sasa hivi tunaipata, unajua kwamba timu imeimarika, unaona kabisa hatuna muda mrefu, lakini timu kuna kitu inakuonyesha kwamba kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 kuna kitu nakiona timu inafanya. Yaani hakuna mchezaji ambaye anategea kwenye pitch. Kila mchezaji unaona anapambana, anahitaji mafanikio ya klabu. Kwa hiyo naamini maelfu au mamilioni ya wana Simba wote kwa sasa wanaishi wakiwa na furaha mno.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wachezaji ambao uongozi umewaleta wanakidhi vigezo ambavyo Simba ama matarajio ya Simba kuelekea msimu huu.
100% wanakidhi. Kwa sababu tukianzia golini kwa bwana Musa Kamara, unaona shughuli ambayo ameifanya ndani ya muda mfupi, mechi 3-4 tu, lakini kaonyesha kitu kikubwa sana na wanasimba wote washajenga imani naye. Kwa sababu gani? Kuna kitu anakionyesha ambacho amekuja nacho, amekuwa kama ametuleta flavor fulani tofauti. Kwa hiyo tuna imani naye. Ukiangalia pembeni beki zote tunaridhika nazo kwa sababu kuna watu ambao kwanza ni wazoefu. Ukianza kwa Shabalala, ukienda kwa Kapombe, kuna watu wale wazoefu. Japo Kapombe wamemletea changamoto nyingine ambayo ni Kevin Kijiri, na ukija upande wa kushoto vile vile Shabalala kaletewa changamoto nyingine, unamkuta bwana Noma pale.
Valentino Noma.
Kwa hiyo bado naona kuna vitu ambavyo wanakuja navyo na wanaleta changamoto mpya, waliokuwepo toka awali wana upinzani sasa. Kwa hiyo lazima wakazi waonekane kwamba kuna watu wako nyuma yao wanahitaji zile nafasi. Kwa hiyo kuna kazi kazi kweli yani.
Kazi kazi, ubaya ubwela.
Ukija kati vile vile kuna shughuli haswa. Kwa hiyo ubaya ubwela mzee wangu. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Hatari na nusu.
Bana, mnasema timu yenu haijapata muunganiko lakini ndo kama vile mnavyocheza hivi. Unadhani mara baada ya muda ambao anahitaji kocha, kuna timu yoyote ambayo inaweza ikasimama ikazungumza na Simba wakapishana?
Kwangu binafsi siwezi kuzungumzia kuhusu muunganiko kwa sababu kwa hii timu ambayo tuko nayo sasa naona ni mfano wa timu ya taifa inapoitwa wachezaji ambao hawajawahi kucheza pamoja. Yaani huyu unakuta amechukuliwa timu hii, huyu timu hii, huyu kachukuliwa timu hii, alafu anakuja na yuko pamoja anafanya kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo Simba sasa iko hivyo. Yaani kocha kazi yake ni kuchukua hata jezi akarusha juu. Mchezaji yote anayedaka anacheza. Kwa hiyo kuhusu muunganiko Hilo sisi hatuwazii. Na ukiangalia timu jinsi inavyocheza, angalia mechi ya tarehe 8. Sio, nielewa tulivyocheza na wale nyuma mwiko, nadhani umeona shughuli ambayo imetokea.
Mimi sikuiona shughuli, nataka utuambie shughuli gani?
Watu walikuwa wanapimwa kaka, watu walikuwa wanapimwa umri. Watu walikuwa wanapimwa umri kaka, yani mtu anatoka na mpira, yani bwana, kuna kiungo mmoja anaitwa Debora Fernandes pale katikati mjomba. Kama hujai kuona, kama hujai kuniona mimi nikiwa nacheza mpira, kamwangalie Diblo.
Enzi zako hizo.
Kaka, kama hujai kuniona nikiwa nacheza mpira, kamwangalie Diblo. Ni mimi mtupu mzee wangu. Anaujua mpira hatari sana yule mjomba. Kwanza mimi sitaki kuamini, mniambia anatokea taifa gani?
Ni Mwangola yule.
Angola. Hawezi kutoka Angola. Yule Brazili mzee. Ile Brazili kaka. Ile Brazili niamini ndugu yangu.
Brazil hii tunaijua.
Kaka, ile Brazili.
Kwa nini Brazil?
Kaka ana vitu vyote.
Vipi hivyo?
Yaani angalia ule mpira kimiliki. Pasi anavyotoa, anavyofungua. Yaani unajua kabisa yule ni mtu wa mpira. Kwa hiyo kiukweli anajua mpira. Na naamini kwa asilimia zaidi ya 100 kama Mo hatakuwa na tamaa ya kuuza wachezaji mapema, yule hatutokaa naye muda mrefu. Ila akisema tuendelee kujenga hii timu tulionayo, tutakuwa naye muda mrefu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho nakizungumza kwamba wewe unatamani kumuona mwalimu Fadlu Davids akitengeneza timu kumzunguka Deborah.
Of course. Kwa asilimia kubwa, kwa sababu yeye ndio naona anachezesha timu kwa kiwango kikubwa mno. Naweza nikasema kwa wachezaji ambao wamesajiliwa moja kwa moja kaingia kwenye mfumo wa timu ni Debora Fernandes. Kwa hiyo mwalimu inabidi atengeneze kitu kumlinda huyu, yeye ndio anaanzisha mashambulizi yote. Nadhani utakuwa umenielewa hapo mzee wangu.
Mimi kuelewa.
Yeye ndio, yeye Debora Fernandes ndio hao anaibeba timu.
Anaibeba timu.
Yeye ndio anaonyesha sasa tunabidi tucheze, sasa inabidi tu relax.
Ndio.
Yeye ndio inabidi aonyeshe kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye ndio anaonyesha iko kila dalili ya kuwa muda gani amiliki mpira, muda gani atulize timu, muda gani aanzishe mashambulizi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye mwenyewe ashajijenga kwenye hatua hiyo kwamba kuanzisha mashambulizi amejijenga kwamba sasa nipozeshe timu, yani itulie hivyo. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi ya kumjenga zaidi.
Ndio, unadhani sasa katika viungo ambao wako ambao wanaweza kucheza naye kupivot au kudabo naye pale kuna Yusuf Kagoma tayari sakata lake limemalizika, kuna mkongwe Mzamiru Yassin, lakini pia kuna MVP wa Nigeria Augustine Okejepha. Katika hawa watatu ambao nimekutajia, unadhani kwa maoni yako au mawazo yako, endapo akiwa fiti, ni nani ambaye unaamini ikienda na Debora Fernandes Mavambo pale Simba inakuwa zaidi ya
Kiufupi kama utakumbuka nimekuambia kwamba Simba kocha anaweza akachukua jezi akarusha juu, mchezaji yote akadaka akacheza. Yaani yule mchezaji ambaye anapata nafasi ya kushika jezi anaweza kucheza. Kwa hiyo basi pale ukimweka Mzamiru watacheza vizuri. Ukimweka Augustine Okejepha watacheza vizuri. Ila kwangu mimi Okejepha ni the best mzee. Anaujua mpira vibaya yule mjomba.
no
Hatari na nusu. Kwanza sijai kuonaga mchezaji ambaye anafuga rasta afu akashindwa kujua mpira. Kila mchezaji mwenye rasta lazima ajue mpira.
Ife umkumbuki
Nani? Alicheza timu gani wewe?
cheza ligi kuu Tanzania bara
Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu gani? Timu gani?
Sasa kwa mtani
Utopolo. Kaka bwana, angalia wachezaji wakubwa wote, kama hajacheza Simba sio mchezaji mkubwa kwenye hili taifa letu. Kama mchezaji hajapita kwenye mikono ya Simba sio mchezaji huyo kaka. Amini nakwambia. Sasa huyo ni mtaja. Unasema alicheza timu gani?
Hebu nitajie wachezaji wakubwa watatu ambao wametokea hapa hapa Tanzania ambao wamepita Simba.
Ni wengi mno. Watatu utakuwa kama nimewapunja, kuna wengine nitakuwa sijawatendea.
Basi idadi watatu na kuongezea watano ambao kuanzia mwaka 2005 hadi hapa tulipofika.
So msema wachezaji watatu. Kuanzia mwaka gani? Kuanzia mwaka gani? Kuanzia 2005
Tunazungumzia kizazi cha 2000 hiki sasa, vijana ambao wanakutazama sasa hivi.
tukianza na Mkude, mchezaji mzuri. Kuna Kapombe, kuna Shabalala, kuna Said Ndemla.
Mimi nataka ambao kwa sasa hivi hawako Simba ila walikuwepo Simba wameondoka, lakini tukizungumzia wachezaji wakubwa ambao wamepita katika ligi ya Tanzania ama wamecheza ligi ya Tanzania, huwezi kuwatoa.
Okay. Kuna kama nilivyokutajia, kuna Boko, mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri.
Top scorer wa muda wote
Wa muda wote. Sawa? Kuna Ndemla, nadhani unamjua Ndemla, kazi yake ilikuwa sio ndogo kaka. Hivyo tutarudi kwa mjomba ambaye sasa ndio yuko Utopolo pale, bwana Mkude, Jonas Mkude.
nani? Wako wawili, wako watatu.
Wako watatu. Lazima wachukue wachezaji kwetu kaka.
Wewe amini nakwambia, lazima atarudi kuja kuchukua wachezaji kwetu, kwa sababu sisi ndio tunaandaa wachezaji walio bora. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuna Kapombe, washatumia ngapi hapo? 4 5?
Twende. Twende.
Kaka, Simba na watu kiasi kwamba wachezaji ni wengi ambao tutakuwa tunawataja ambao wamepita kwenye mkono wa Simba sasa hivi hawako, ila wako wengi kina Dilunga hivyo, wachezaji wengi na wakubwa. Nadhani kwamba kuna kwenye kari yao kuna kitu wamekitengeneza ndani ya Simba.
Sahihi.
Yeah.
Bana, nataka nikukumbushe hapo Kelvin Yondani,
Aswa aswa aswa.
Emmanuel Arnold Okwi,
Sawa. Namalizia na Juma K Juma.
Juma Kaseja.
Yeah. Juma Kaseja naye
Yes, bwana, kwa namna ambavyo umetazama Simba yako kwenye michezo takriban minne ama mitatu ya ushindani, unadhani ni maboresho gani mwalimu Fadlu anatakiwa ayafanye kwa sasa hivi ili kuhakikisha kwamba anafika pale ambapo anahitaji kufika?
zaidi naona labda ni eneo la forward line, kwa sababu kuanzia chini, nikizungumzia kuanzia kwenye back line, naona inacheza vizuri, wameanza kuelewana. Nimeona mdogo wangu Hamza kacheza vizuri mechi ya juzi, ameonyesha kitu. Nadhani pale amempa wakati mgumu sana Karabu, kwamba inabidi aonyeshe kitu ili amnyang'anye namba, kwa sababu dogo alicheza vizuri. Tukija kwenye eneo la kiungo, kama nilivyokuambia, kuna Okejepha, kuna Debora Fernandes, Mzamiru, wakicheza wanacheza vizuri, wanaelewana, ila juu inaonyesha kuna nafasi nyingi ambazo tunakosa kwenye eneo la forward. Kwa hiyo pale mwalimu inabidi akisuke upya, hasa kwenye eneo la striker. Nadhani bado sijamuona bwana Leon Ateba.
Leonel Ateba.
Jomba yule ana majina matatu hapo.
Leonel Christian Ateba.
Leon mwenyewe unamfahamu ni nani?
Mimi simjui, tuambie.
Anaitwa Leon Messi. Alafu pale katikati kuna Cristiano Ronaldo, alafu yeye ndo anakuja Ateba. Ina maana ana wamba wawili ambao ni wakubwa mno duniani, yeye kawavaa. Sio, unanielewa mjomba wangu? Yeye kawavaa wale watu. Kwa hiyo sasa ina maana yeye inabidi aonyeshe kitu pale juu, kwa sababu wanasimba wengi na maelfu ya wanasimba wana imani na yeye, wana imani na timu mzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamani aonyeshe kitu na mwalimu ajenge kwenye eneo la striker pale ili tuendelee kufurahi. Mjomba, mimi nilikuwa mwembamba mno. Nilikuwa mwembamba mno.
Kwa
Sasa hivi naona alhamdulillah nimenenepa kwa sababu ya Simba.
ndani ya hizi wiki 5 hizi ambazo Simba imeanza kucheza michezo ya kirafiki na mechi za kimashindano ndo kidogo imekuwa kubwa.
Kitambi si unakiona kinakuja ndugu yangu. Kitambi kinakuja. Yaani Simba inanifurahisha sasa hivi. Hakika nakwambia, sijutii kwenda uwanjani. Sijutii kabisa kwenda uwanjani kwa sababu najua naenda kupata furaha.
Ndio.
Jomba, mechi ya tano nilichelewa kutoka uwanjani kwa sababu niliumia sana.
Ulilia.
Sikulia, lakini nilichelewa kutoka uwanjani hakika mpaka nakuja kutolewa na askari, bwana muda umeshaisha, ondoka. Ila sasa hivi furaha tu ndugu yangu. Juzi tulikuwa Kinondoni tunaangalia mechi Mwenge, tunaangalia mechi, tumetoka tuna furaha.
Yeah. Mwenge pale.
Naamini hii hali ndio itakuwa inaendelea siku hadi siku, kwa sababu wachezaji ambao tunao wana morali, umri mdogo, wana energy. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna sehemu watatufikisha. Kwa hiyo mwalimu atulize kichwa tu hasa kwenye eneo la forward line hivyo.
Kwa hiyo unaambiana nini wana Simba sasa kuelekea mchezo ujao dhidi ya Fountain Gate?
Hii ni timu yetu. Hii ni timu yetu na tumeichagua wenyewe. Kwa hiyo bado inahitajika tuwape support wachezaji ambao wale tuseme bado hawajakaa kwenye njia, kwa sababu ninavyojua mimi kwa uelewa wangu kuhusu mpira ni kwamba sio kila mchezaji anaweza kaenda kwenye timu mpya akaperform akaonekana kwa wakati mfupi. Mwingine anaweza akachukua muda mfupi kama ilivyo kwa Debora Fernandes ambaye namzungumzia, ila mwingine anaweza akachukua muda kidogo ili aendelee kuzoeana na wenzake. Kwa hiyo hawa wachezaji wote inatakiwa wapewe support, wapewe ushirikiano wa kutosha ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hasa nadhani kwa Mukwala, nadhani atakuwa na pressure kubwa kwa sababu watu wana matarajio makubwa kwake. Hii haichukulia hali ya kawaida, na nina imani ninavyomfahamu yule jamaa, jinsi nilivyomuona, ni mtu ana confidence nyingi sana. Kwa hiyo naamini kabisa atakuwa anajua nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo atapunguza pressure yake ili akae sawa. Kwa hiyo wanasimba wote tuungane. Kubwa wanasimba tuungane, tushirikiane, twende viwanjani kama ilivyo kawaida yetu, sababu si ni kawaida yetu kwenda uwanjani, sio mpaka wale ndugu zetu walipiwe, wale ndugu zetu sijui wanunuliwe supu. Hapana, sisi tunaenda uwanjani bila kulazimishwa. Na hii sio leo kaka, toka miaka hiyo, toka miaka 2000, na ndio hata sababu ya ule uwanja kujengwa, kwa sababu tulikuwa tunaenda viwanjani, na hata wakati tunatoka kuipokea timu yetu mwaka 2000 ilikuwa wakati baada ya 2000 baada 2003 kwenda 2004, 2003 kwenda 2004, baada tulipomtoa Zamalek, Rais hayati Bwana Mkapa aliona umati jinsi ulivyokuwa mwingi, Walioenda kuipokea timu yao, akahamasika kutujengea uwanja.
8 yeah.
Kwa hiyo ni chachu wa Tanzania, kwa sababu Simba tunaonyesha kitu fulani kwa sababu ya timu yetu na taifa letu. Kwa hiyo tuendelee kwenda uwanjani, tuendelee kwa support ya wachezaji wetu. Nina imani kuna sehemu tutafika, tutaonyesha kitu kikubwa ambacho yani hakikuwahi kutokea before.
Ya, bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Asante ndugu yangu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Barejea.
Alhamdulillah kaka.